Bwana, hii ni kubwa kuliko kutoka kule nchini Kenya, ambapo pia msanii wa uchekeshaji maarufu kama Eric Omondi ameweza kuanzisha maandamano rasmi, ambapo pia kupitia maandamano hayo kuna vitu ambavyo alikuwa anadai kwamba vilitakiwa vifanyike kutoka serikali ya Kenya pale ambapo mziki wa Tanzania, Nigeria na South Africa na mataifa mengine ukipewa nafasi kubwa zaidi katika media za Kenya. Kwa hiyo Eric Omondi alisema kwamba asilimia zaidi ya 90 media nyingi za Kenya zinapiga mziki wa mataifa ya nje na asilimia 10 tu ndio wanapiga mziki wa nyumbani. Kwa hiyo alikuwa ameanzisha kama movement ya kusapoti mziki wa nyumbani. Kwa hiyo kupitia maandamano hayo ambayo Eric Omondi alikuwa ameongoza kuzunguka nje ya bunge la Kenya, ambapo pia amewaomba pia viongozi ambao pia ni wabunge ambao pia ni wasanii akiwemo Jaguar kusimamia swala hili na kuipa kipaumbele zaidi sanaa ya Kenya kuliko mataifa mengine katika vyombo vya habari. Hivyo Eric Omondi amekamatwa na jeshi la polisi la nchini humo mara baada ya kuongoza maandamano. Pia kumbuka Eric Omondi alikuwa anasapotiwa na baadhi ya wasanii wenzake kutoka nchini Kenya, lakini wakidai pia hiyo swala inatakiwa litiliwe mkazo ili kukuza mziki wa Kenya. Eric Omondi alianza kama masiara hivi kuanzisha maandamano kupitia mitandao ya kijamii akizungumzia swala hilo kuhusiana na kwa nini media nyingi za Kenya, vyombo vingi vya habari vimekuwa vikipiga sana nyimbo na kusapoti za nchi za nje kuliko za nyumbani. Mfuatiliaji wa Selous TV, unaweza ukadrop comment yako hapo chini na wewe kutoa maoni yako vipi kuhusiana na media za Tanzania. Zinapiga sana mziki wa nyumbani ama zinaipa kipaumbele zaidi sanaa ya nje? Hii ni Selous TV, endelea kufuatilia, usisahau pia kusubscribe.